Online TV.
Hivi karibuni tumemshuhudia mbunge pale Zanzibar akisema kwamba ule utaratibu uwekwe utaratibu wa kuwepo kwa passport, na anasema zamani ulitumika, kwa hiyo watu kutoka bara waingie visiwani kwa kutumia passport.
Kwa kutumia passport.
Na hii kwako imekaje?
Shukrani sana. Mheshimiwa mbunge amesema twende kwa passport, na naomba Watanzania, nimeona mabishano mengi na mambo mengi Instagram, WhatsApp, kwenye makundi, Facebook, Twitter, baada ya kauli ya mheshimiwa mbunge kwamba twende kwa passport. Naomba nieleze hivi, mimi ni mmoja niliyotumia passport yangu kwenda Zanzibar wakati ule. Kwa hiyo nilitumia passport. Kwa hiyo naongea kwa uzoefu. Nilitumia passport yangu kwenda Zanzibar wakati ule katika kile anachotaka mheshimiwa mbunge kirudi. Tulitumia passport kwenda Zanzibar. Lakini naomba nieleze ifuatavyo. Passport zile tulizitumia mara nyingi kwa wasafiri wa ndege tuliokwenda Zanzibar. Wasafiri waliokwenda kwa boti, mnaita meli, boti hizi hawakutakiwa kuwa na passport wakati ule. Wangeweza lakini wasingeweza. Lakini pia Watanzania waliokuwa hawana passport hawakuzuiwa kuingia Zanzibar. Sasa mimi nimewahi kumuuliza Brigadier Jenerali Mwakanjuki baada ya ule utaratibu kuwa haupo tena, kwamba kwa nini Mwakanjuki tulitumia passport. Mwakanjuki Zanzibar akaniambia hivi, zile tulizitumia kwa sababu Tanzania haina na wakati ule haina national ID, tunaita kitambulisho cha taifa. Na ndio maana passport zile tulipokuwa tukizitumia kwenda Zanzibar walikuwa hawagongi muhuri ndani ya passport yako. Naomba kurudia, hawagongi muhuri ndani ya passport yako. Passport ni nini? Passport ni hati ya kusafiria na utambulisho ya mtu wa taifa fulani inayompa utambulisho wa taifa lile, na zaidi anapokwenda kutembelea taifa lingine. Kwa hiyo sisi wasingeweza kugonga. Ilikuwa mtu wa bara utagongewa passport yako muhuri kama umeanzia safari yako Zanzibar kwenda nje ya Tanzania, au umeingia Zanzibar ukitokea nje ya Tanzania, ndipo ungeweza kugongewa passport yako. Kwa hiyo ulikuwa unaonyesha tu hivi, wanaangalia jina Juma Hamisi Mohamed, Peter Joseph Mkurasi, Peter Joseph, hivi unapita. Ilikuwa hazigongwi mihuri mle ndani. Ile ilikuwa inatumika mbadala wa national ID, ndio ilikuwa maana yake. Kwa hiyo tukazitumia zile passport wakati ule. Sasa tumekwisha kuwa na kitu kinaitwa national ID. Tuna vitambulisho vya taifa kwa sasa, na tuna vitambulisho vya mpiga kura ambavyo vinatambulika, vina picha, si ndio? Tuna leseni za udereva na kadhalika. Tuna vitambulisho vya NHIF, si ndio? Tuna vitambulisho vingi vya NSSF na kadhalika. Sasa vitambulisho vyote hivi vyenye picha vinapokelewa Zanzibar kwa mtu wa Tanzania bara anapokwenda kule. Sasa mheshimiwa mbunge anaposema turudi kwenye ule utaratibu wa passport, hapana. Ule utaratibu tuliutumia kwa sababu hatukuwa na national ID. Kwa sasa tunazo national ID, na kama tuna national ID hakuna haja ya yeye kuwa na wasiwasi mheshimiwa mbunge kwamba tutumie passport zetu kwenda Zanzibar. Na akaonyesha wasiwasi zaidi mheshimiwa mbunge, nimemsikiliza kwa makini, kwamba Zanzibar inazidiwa na watu, kwamba watu wanazidi, wanakuwa wengi Zanzibar. Nataka nimueleze ifuatavyo kwamba visiwa vya Maldives ambavyo Zanzibar ina square kilomita au kilomita za mraba Unguja 1666, Pemba ina kilomita za mraba 988. Toto ya Unguja na Pemba ni kwenye 2700. Maldives ina kilomita za mraba 200, 200, sio 2000, 200 tu. Lakini Maldives ilipata watalii mwaka 2019 milioni 1.5. Hakuna walichokiharibu Maldives kwa sababu ya mipango madhubuti ya ardhi, land use plan na conservation ya mazingira iliyokuwa nzuri. Barbados ina square kilomita 200. Zanzibar ni mara 15 ya Barbados, lakini ilipata watalii milioni 1 mwaka 2018. Watalii 966,000 mwaka 2019. Hakuna walichoharibu Barbados. Cayman Island ina kilomita za mraba 200 na Zanzibar ni mara 15 ya Cayman Island. Okay, ina watu wachache lakini bado inapata watalii mpaka 700,000 800,000 na hakuna wanachoharibu. Ninachojaribu kusema ni nini? Kumtoa wasiwasi mheshimiwa mbunge na Wazanzibari kwamba serikali za mapinduzi za Zanzibar kwa miaka yote kuanzia Mzee Karume, Mzee Aboud Jumbe, Mzee Abdul Wakil, Mzee Salmini Amour, Dr. Amani Karume, Mzee Mohamed Shein na rais wa sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Serikali za Mapinduzi ya Zanzibar zimekuwa na mipango madhubuti na mipango mizuri ya land use, ya matumizi mazuri ya ardhi na uhifadhi wa mazingira. Wamekuwa nayo mizuri. Nimekwenda physically, nimeshiriki katika kujenga uwezo huo kule ndani ya UNDP nikiwa kwenye National Small Grants Program, na nimeona Zanzibar ilivyokuwa tayari kwa muda mrefu ikiweka vizuri namna ya ardhi ya Zanzibar na matumizi ya ardhi na fukwe za Zanzibar, kwa sababu utalii ndio mwingi kule, zitakavyokuwa conserved bila kuharibu kitu. Nakumbuka mwaka 2008 nilimhoji waziri wa utalii na biashara wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan, akiwa waziri, sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mbona hoteli zinakuwa nyingi kwenye fukwe zenu, hii iko salama? Samia akaniambia tuko salama. Akanieleza vizuri sana ofisini kwake, tuna national land, tuna land use plan na conservation ya beach na coastal beach za Zanzibar kwa miaka 50 ngapi, hatuwezi kuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo Zanzibar imejipanga kwa muda mrefu, kwa miaka mingi nyuma na mpaka sasa, kwa miaka mingi iliyopita hadi sasa, na serikali ya sasa ya Dr. Hussein Ali Mwinyi iko vizuri, baraza la wawakilishi wako vizuri, hilo wanaliangalia. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi mheshimiwa mbunge kwamba swala la watu watakuwa wengi, watazidi kule Zanzibar, wataharibu kitu chochote na kufanya kwamba watu watakuwa wengi, mwisho wa Zanzibari watakosa mahali pa kukaa, hilo halipo, kwa sababu serikali zote zimekuwa makini na serikali ya sasa iko makini chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kwa hiyo hilo asiwe na nini mnasema, asiwe na shaka nalo. Na labda mwisho niongee jambo moja tu kwa kumalizia hilo kwamba nimeongea habari ya vitambulisho kwenda Zanzibar. Watu wa bara wengi hawaelewi kwamba nimeongelea passport, leseni ya udereva, sijui nani, si ndio? Bado kama huna vitambulisho hivyo na una dharura au unahitaji kwenda Zanzibar, bado utakwenda Zanzibar. Narudia, hata kama huna passport, huna national ID, huna leseni ya udereva, bado utakwenda Zanzibar. Kitambulisho chako cha kazi kitakupeleka Zanzibar. Mimi sio msemaji wa idara ya uhamiaji, ila ni mzoefu na passport 15 zimegongwa mihuri na nimekwenda Zanzibar zaidi ya mara 50 ngapi, nitakueleza. Utakwenda bado Zanzibar. Barua ya mwenyekiti wa serikali yako ya mtaa itakwenda Zanzibar. Na hata kama ni dharura, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Hata kama una dharura, mathalan, namaliza. Leo ni asubuhi, tumepata taarifa ya msiba Zanzibar. Kafariki mtu. Kufariki ni kitu cha kawaida. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwake tumetoka, kwake tutarejea. Amefariki mtu Zanzibar, wanazika baada ya dhuhuri au baada ya swala alasri Unguja. Tumepata taarifa, tuko 10 na wangapi? 15. Hakuna mwenye kitambulisho, hatukubeba national ID, hatukubeba leseni ya udereva, hatuna passport. Tukitoka sisi tukaenda kwenye vile vyombo kule bandarini na tukawaambia tunakwenda kuzika Zanzibar, viko maswali watakayotuuliza tu. Bwana unakaa wapi Temeke? Mtaa gani? Nani? Nani mjumbe wako fulani? Ehe, wewe bwana vipi? Wewe mimi nayo national ID sikuibeba, lakini nayo kwenye simu. Jambo ambalo nawaomba Watanzania pia, national ID mara nyingi ziweke kwenye simu yako ya mkononi. Ipige picha ile. Umeisahau Pugu, umeisahau Chanika, una dharura ya kwenda Zanzibar, utaionyesha pale. Maafisa uhamiaji wetu na watu wa customs na watu wa vyombo wanazo busara kubwa za kutosha. Watakuruhusu utakwenda kumzika ndugu yako Unguja bila shida. Kwa hiyo hilo watu walielewe, lakini zimewekwa hivi national ID na vitu vingine kuonyesha kwa sababu ya kuprotect security ya Zanzibar. Zanzibar ina comparative advantage, unaelewa mwandishi wa habari, ya biashara, ya utalii, ni sehemu nzuri, watu wanaingia kutoka pote, si ndio? Lakini ile comparative advantage ya Zanzibar inaleta comparative disadvantage ya Zanzibar. Comparative disadvantage kwamba maharamia na watu wengine wasiofaa wanaweza kuingiza vitu vya ajabu Zanzibar, na ni kisiwa kile.
Na ni kisiwa.
Watu wataanza comment Instagram utakapo post hapa na Facebook na Twitter. Mchunguzi we, kwa nini Ukerewe unaweza ukaingilia kutokea Uganda na unaweza ukatokea Kenya ukaenda Ukerewe ukaenda Ukara, au unaweza ukaingia Mafia kutokea Komoro? Mbona kule uhitaji passport yao nini hizo ID zako unazotuambia sijui na watauliza. Issue ni hivi, Zanzibar is a strategic comparatively advantaged place. Inajulikana hivyo, idadi ya watu wanaoweza wakapenyeza kuingia Zanzibar kutokea hapa Dar es Salaam, kutokea bara ni nyingi kuliko watu watakaotoka Kisumu kwenda Ukara, watakaotoka Uganda kwenda Ukerewe, watakaotoka Komoro au Madagascar kwenda Mafia. Ndio jibu hilo. Wao wanaotaka kuja kuleta maswali mengi kwenye WhatsApp kwamba oh, Ukerewe sio kisiwa, kwani huwezi kutokea Ukerewe ukaenda Uganda? Watauliza. Ndio kazi yao watu wa kuuliza hiyo. Nataka kuwaeleza kwamba Zanzibar lazima iwe protected. Kwa kweli ni kisiwa, ni strategic, Kinapendwa na kila mtu, kinatafutwa na kila mtu, kina utalii wa kila kitu, kina the best beaches na kadhalika. Unajua nyie hamjaenda, sijui mnaendaga kule. Ukitaka beaches nzuri na nini, basi kina watu wakarimu, au sio? Tumeoa kule, wameoa kwetu, kwa sababu ndiyo Wazanzibari mashallah, na sisi huku wameoa na Watanzania bara mashallah. Kwa hiyo ni mahala pazuri. Kwa hiyo lazima Zanzibar security wise iwe protected, na kwa hiyo ndio maana hiyo. Lakini narudia, huna national ID, huna kitambulisho, una dharura kwenda Pemba, kwenda Unguja, utakwenda na watakuruhusu, bora utaulizwa maswali na utakwenda bila tatizo lolote, na hilo halina shaka kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge asiwe na wasiwasi wowote na Watanzania wasiwe na wasiwasi wowote swala la kwenda tena Zanzibar kwa kutumia passport siliafiki. Tunazo national ID kwa sasa zinatosha, na tunazo vitambulisho vya aina nyingine, hilo tu halitakuwa labda kuzitumia passport kama kitambulisho tu, lakini sio kwa maana kwamba it's like you are going into a foreign country. Zanzibar sio foreign country, ni sehemu ya muungano, ni Tanzania, na kwa hiyo hakuna haja ya kulazimika kutumia passport.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.